Alifunga naye safari ya kutoka Maka anakwenda naye Madina. Wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallama ni mtoto mdogo, anao umri sasa Mtume wakati huo ima miaka 7 hivi na ushei au 6 na ushei. Anampeleka aende akazuru kaburi la baba yake ambaye niliyomzungumza, si mnamkumbuka nilimzungumza kule, aliyezikwa kule Abewa, kilomita 30 kutoka Maka. Kufika Maka kule, kufika kule Madina kule, wakakaa kazuru kaburi la baba yake. Alipozuru kaburi la baba yake, wakaenda wakakaa pale Madina mwezi mmoja, wakawa sasa wanarudi. Sasa wanarudi wapi? Madina. Na walikwenda watatu, mama yake Bibi Amina, safari yake hiyo, na mtume mwenyewe na yule yaya yule Ummul Baraka yule niliyomzungumza. Yule mama kufika sehemu moja ambayo ukitoka sehemu hiyo kwenda Maka ni takriban kilomita 30, akawa amekufa, ambapo ni mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alivyokufa mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallama, Mtume akashikwa na majonzi, na mama yule alizikwa pale pale mahala ambapo alipofia, hawakumnyanyua kumpeleka sehemu nyingine. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyokuwa amekuwa, niwahamisha kidogo hapo, alimuomba Mola wake vitu viwili. Akamwambia, ewe Mola wangu, na kuomba mimi nikalizuru kaburi la mama yangu. Mungu akamkubalia, akamwambia nenda kalizuru kaburi la mama yako. Akamwambia, ewe Mungu wangu, nakuomba mimi nimuombee dua mama yangu. Mungu akamkatalia, hakuna kumwombea dua mama yako. Ili swali natupa kwenu nyinyi mliohudhuria hapa, kwa nini Mtume alikataliwa asimuombee dua mama yake? Silifumbue, maana kuna wasomi wengi hapa tali nani. Sasa Mtume akabakia yeye na yule yaya yake, akasema, ewe Ummul Baraka, sasa wewe sasa ndiyo umebakia kuwa wewe ndiyo mama yangu. Maneno ya majonzi sana hayo. Yule mama ndipo akarudi naye, na kweli alikubali kuwa yeye ndio mama yake, ndiyo amebakia sasa kuwa yeye ndiyo mama yake. Akarudi naye Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka katika mji wa Madina. Ni mama yake kwa sababu ndiyo aliyemnyonyesha. Tunamkumbuka alimnyonyesha mama huyu kama nilivyozungumza. Alivyokuwa amefika naye Madina, mzee Abu Talib ambaye ni ami yake akamchukua ili amlee. Akamchukua ili amlee mzee Abdul Muttalib ambaye ni babu yake. Mzee Abdul Muttalib akamchukua ili amlee, ambaye ni babu yake. Babu yake yule alivyomchukua amlee, alikaa naye muda wa miaka 2.
Ilipofika miaka miwili, kabla kidogo kufika miaka miwili, akaona sasa yule mzee anakufa, kwa sababu wakati ule anamchukua kwa mara ya kwanza alikuwa na miaka 81 mzee Abdul Muttalib. Sasa anamchukua tena, wakati ule mara ya kwanza ule ndiyo anakwenda kumchukua ili ampeleke katika Al-Kaaba, alikuwa na miaka 81. Sasa anamchukua sasa baada ya kuwa amefariki. Sasa nani amefariki? Mama yake. Akamchukua akamlea, akawa anampenda sana. Na mzee Abdul Muttalib alikuwa akipendelea sana kulala katika Al-Kaaba sana, lakini katika watoto wake wote 14 walikuwa akimwogopa sana mzee Abdul Muttalib, lakini alikuwa akimfanyia huruma sana na akimpenda sana na akimtanguliza sana kuliko ni watoto wake, akimpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa katika Al-Kaaba akikaa pale anaagiza kitu cha kulalia, kinakuja kinatandikwa pale katika Al-Kaaba. Mtume anakuja anamsogelea mzee Abdul Muttalib mbele yake, lakini wengine wote walikuwa wanakaa pembeni kule, lakini mtume yeye alikuwa anamsogelea, anampanda kwenye mgongo, anampanda kwenye mabega, kwa sababu ni babu yake, lakini kwa sababu alikuwa ni kipenzi chake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alivyomchukua, alivyoona kwamba sasa yeye anakurubia kufa, akawaita watoto wake. Alivyoita watoto wake, basi akawahusia. Alivyohusia akawachagua wawili, kuwa hawa wawili wamthamini sana na wamlee sana na wampe kila kitu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamchagua Zubair na akamchagua Abdul Muttalib, akamchagua Abu Talib ambaye ni babake na Saidina Ali, kwamba amlee baada ya yeye kufa kwake. Mzee yule, ile miaka miwili ilipokamilika, mzee yule akafa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka kwa Halima Saadia baada ya miaka 4 tu. Mama yake akamlea miaka 2, mama yake akafa. Miaka 6 ndio mama yake akafa. Miaka 8 babu yake akafa. Yatima huo. Maana kumkuta mtu akwambia mimi ni yatima bwana. Wewe ni yatima, wewe uyatima una muda uyatima. Hebu muangalie huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yatima ukifika miaka 15 tu basi yatima umekwisha. Lakini mayatima wako wengi huko. Mtu mkuta mtu wa miaka 50, 30 akwambia mimi ni yatima bwana. Wewe yatima gani? Alivyokufa sasa huyu ndipo akalelewa na mzee Abu Talibi, baba yake na Sayyidina Ali. Alivyofikisha miaka 9, basi Sayyidina Ali, mzee Abu Talibi huyu akawa mashallah akimtanguliza, hakuna mtoto yoyote kula, maana alikuwa na watoto wengi sana bwana Abu Talib. Wakitaka kula pale nyumbani pale, basi mtu wa kwanza kwanza ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akileta kitu basi mtu wa kwanza kupewa kwanza ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akinunua kitu mtu wa kwanza kupewa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio sisi leo tulikuwa na mtoto yatima wa kwanza tukiwa nao sisi, basi ile mtoto yatima ndio anakuwa wa kwanza kupewa mtoto yatima, na anakuwa mwisho kupewa. Na kama akipewa basi ni nguo ya mtumba. Yeye watoto wake anawapa nguo zile ambazo ni nguo nzuri nzuri. Tunao humu.
Na Mtume kasema, atuhibbu an yalina qalbuka wa tudrika.